Ladies and gentlemen, Ruto is now in a panic mood because Gachagua is on his neck. Akiwa in Kajiado today, Gachagua amesema ya kwamba anajutia sana eti aliwahi danganyika na Ruto na akamuunga mkono, lakini akikumbuka kitu ambacho alidanganywa na Ruto na kumuunga mkono, basi huwa analia usiku kucha, kitu ambacho amezungumza. Ila tu amesema ya kwamba atafanya kila kitu kuhakikisha ya kwamba anamtuma Ruto nyumbani, na kuwekea video yenyewe namna ambavyo alikuwa anazungumza ndio ujue kitu ambacho alikuwa anamaanisha. Na nataka kwanza usikize namna ambavyo alikuwa anaongea, baadaye ndio tutaongea mengi.
Hata mimi saa ingine najilaumu. Hata mimi nakasirika saa ingine nashindwa kulala. Saa ingine mimi nalia machozi. Ati mtu alinidanganya mimi Riggy G. Mtu amesoma political science. Ati naweza niwewe wheelbarrow anipeleke mahali popote na nikaamini. Ah, bana bana bana. Ah, bana. Na nyinyi mlijua. Wama hakupatia hii Kasongo kura. Walipatia ile mzee anaitwa Raila, si ndio? Sasa vile hiyo mzee ametuacha na Mungu amlaze pahali pema peponi, mtaniunga mkono? Mtanipatia ile support mlikuwa mnapatia baba? Eh? Nipiganie haki ya Wamasai. Kama ile mashamba hapa Kibiko Kasongo amechukua, nikiingia nitalegesha kwa Wamasai yote. Nimeona juzi wale watu ya kwetu walikuwa wanalia DCP is too strong, ati hii Soprano akimwambia ati kujeni kwa serikali. Sasa utaenda kwa serikali, utaenda nyumbani? Si utakuwa mjinga? Who can join this government? Ati wanaita Munya. Munya is a clever man. Kama wale wako hakuna mtu anawasikiza, utaenda kwa Kasongo na Edi anafanya kazi yote. Wanaita huyu, wanaita huyu, nobody can listen. So nimeona Soprano analia, oh, kujeni. Hata alikuwa anasema, oh, Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe. Hata mimi sina shida na wewe. Ile shida iko ni kwamba uliua ndugu yako ukachukua bibi yake. Hiyo unajua kiutamaduni it is unforgivable, isn't it? You killed your brother and took his wife. And then you are saying, I have no problem with you, my brother. How? So hao wanajaribu kutuongelesha kwa sababu raia wamekwama. So there is no problem. We are united. And I want to tell the country, in the fullness of time, we'll give you one single presidential candidate to face William Ruto and send him home one way. Nimeona hii watu ya Kasongo wakifurahia ati iko shida katika upinzani, ati vile iko kelele kelele ya vijana huko Kisii, vijana wengine wanapiga kelele hapo, mambo kidogo haina haja. Iko watu wengine hapo Mount Kenya walikuwa wanapiga piga kelele, ati wanafikiria iko shida. Let me tell the people of Kenya, hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Number two, all of us are in agreement that the most workable formula to send William Ruto home is to have one single presidential candidate for the opposition. And I want to assure the people of Kenya, the commitment of all the principals is total. Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Wangari Karua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, all the David Maraga, kila mtu tumekubaliana ya kwamba at the right time tutakubaliana na tutatoa mtu mmoja. Ile majibizano iko pale, it is how to do it. As to what needs to be done, we are all in agreement that there will be one single presidential candidate. Na mimi Rigathi Gachagua, I want to assure the people of Kenya, I'm the unifying factor in that united opposition. And I'll make whatever sacrifices necessary to make sure Ruto is one term. Hata kama it is for going my own bid so that Ruto aende nyumbani, I'll do so. Ile tuko pale hatuelewani, it is how to do it. Kuna wengine wanasema tuite maprofesa watu advise how to do it. Kuna wengine walikuwa wanasema tuite wazungu, ati wazungu wakuja watuambie vile tutatoa Kasongo. Kuna wengine wanasema tufanye opinion poll. Mimi Riggy G nasema hapana, Twende kwa raia kwanza. Mimi nasema twende kwa wananchi. Mimi nasema twende kwa wananchi ndio wenye kuamua. Hakuna haja ya kuita wazungu, hii ni nchi yetu. Sisi wenyewe tutajua vile tutatoa Kasongo, lakini hatuwezi mtoa tukiwa mazungumzo kwa hoteli. Hatuwezi mtoa tukiwa kwa workshop, kwa seminar. Huyu Kasongo tutamtoa tukienda kwa wananchi, vile nimekuja Kajiado. Pale tuna tofautishana, when do we name the candidate? Justin Muturi anasema ni sasa. Kalonzo anasema December. Riggy G anasema next year. Mwingine anasema tungoje kidogo. So we are just having a disagreement on the formula ya kumtoa huyu Kasongo. Lakini vile ya kumtoa hiyo tumekubaliana. It is how to go about it that we are having disagreement. And it's not enmity, it's disagreeing in a nice manner. Different ideas by different people. And we are all talking and looking for a formula that is acceptable to everybody. So wale mnasherekea watu ya bloggers ya Kasongo, pole. Wale watu ya Kasongo, pole. Mimi naomba mnipatie nafasi mwaka ujao, munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuahidi ya kwamba nikiteua baraza la mawaziri kaunti ya Kajiado, nitatangaza waziri kamili kutoka kaunti ya Kajiado akuwe waziri wetu. Number 2,